Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa kwa wewe ambaye upo kwenye mpango wa kuingia kwenye ufugaji wa kuku na wewe ambaye tayari unafanya ufugaji wako kuweza kufahamu vitu gani basi ambavyo inabidi uvizingatie ili kusudi endapo kutatokea changamoto kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku uweze kujua mbinu ambazo utazitumia ili kusudi kuweza kudhibiti hiyo changamoto na mwisho wa siku uweze kupata matokeo ambayo yatakusaidia vizuri zaidi wewe kwenye eneo lako la ufugaji kuweza kufanya vizuri ufugaji wako na mwisho wa siku uweze kupata matokeo ambayo unayahitaji kwenye ufugaji ambao unafanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana biashara ya ufugaji wa kuku. Na wewe kama ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo kubwa kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa memba kwenye hii channel kwa kusubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zangu au video pindi tu ninapoziweka kwenye hii channel ili uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Itakusaidia sana kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo kiupande mwingine ingekuwa ni ngumu zaidi kuweza kuyapata sehemu nyingine yoyote. Kwenye hii video nataka nikupe utaratibu maalum ambao utakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, hasa wakati wa kutoa vitamini au kuwapatia vitamini kuku wako, aidha vifaranga au kuku wakubwa, ili kusudi uepukane na changamoto za kulemaa kwa miguu kwa vifaranga wako na uweze kupata matokeo vizuri kabisa. Twende pamoja. Ndugu mfugaji, swala kubwa kabisa ambalo linakuja kuleta changamoto kwenye eneo la ufugaji wa kuku ni pamoja na kulemaa kwa miguu kwa kuku ambao wanafugwa kwenye eneo fulani. Na hii hapa inatokana na jinsi mfugaji anavyofanya ufugaji wake, lakini mara nyingi ukishindwa kudhibiti changamoto ya kulemaa kwa miguu kwa kuku wako au vifaranga, itakuwa ni ngumu sana kuletea matokeo ambayo unahitaji. Na hii inaambatana na kutokufahamu kwa mfugaji umuhimu wa vitamini ili kusudi aweze kuwapatia kuku wake na mwisho wa siku wampatie matokeo. Na kuna utaratibu ambao unaweza kukusaidia wewe mfugaji kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, hasa jinsi ya kutoa vitamini kwa kuku wako. Hata wewe ni mashahidi kwenye ufugaji ambao unaofanya, inawezekana umefanya kwa muda mrefu, lakini kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya ufugaji wako bila wewe kufahamu. Inawezekana kwenye ufugaji wako wakati wa kutoa vitamini ulikuwa unawapa kuku wako vitamini kuanzia siku ya kwanza, yaani kipindi umeleta vifaranga unaanza kuwapa Neoxic, lakini inabidi ukumbuke kwamba kwenye Neoxic ambayo ulikuwa unawapa vifaranga wako mle kuna vitamini ya kutosha, na inawezekana ulishaambiwa kwamba lengo la Neoxic ni kukausha vitovu, lakini hiyo sio kweli. Lengo la Neoxic ni kwa ajili ya kutoa supplement ya vitamini kwa kuku ambao unawalea au vifaranga ambao unawalea. Na hii inaambatana pia na jinsi ya kuto kufahamu utaratibu maalum wa kuwapatia vitamini. Kitu ambacho nakifanya kwenye eneo lako la ufugaji ni sahihi kabisa, lakini hapa tunachokiangalia ni vitu kufanya kwa umakini ambao unatakiwa. Kama wewe una mpango wa kutoa vitamini kwa utaratibu maalum ambao unatakiwa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, basi ni vizuri kufuata taratibu ambazo zitakusaidia kwanza kupunguza gharama za kununua vitamini mara kwa mara kwa sababu ya kutumia kwa matumizi ambayo hayatakiwi. Lakini pia cha pili, itakusaidia wewe kuweza kufanya ufugaji wako vizuri kabisa bila changamoto yoyote, kwa sababu unazingatia taratibu zote ambazo zinatakiwa kwenye ufugaji wako, hasa jinsi ya kutoa vitamini kwa vifaranga au kwa kuku ambao unawafuga. Unachopaswa kufahamu ndugu mfugaji ni kujua jinsi au namna ya kutoa vitamini kwa kuku wako. Mara nyingi utaratibu ambao nautumia mimi ni utaratibu ambao unanisaidia sana kwenye namna ya kutoa vitamini vizuri kabisa kwa vifaranga na kuku wangu, na mimi na wewe utakusaidia pia. Na kwanza kabisa ni kwamba ukitaka kutoa vitamini au kuwapa vitamini vifaranga au kuku wako, hakikisha unawapa kwa muda maalum. Kwangu mimi huwa nawapa kuanzia siku ya 5 naanza kuwapa vitamini, na hii ni kwa sababu siku ya kwanza hadi siku ya 4 siwapi vitamini kwa sababu bado wanakuwa na vitamini ya kutosha tangu kipindi walipototolewa. Kwa hiyo naanza kuwapa vitamini kuanzia siku ya 5, na hii nawapa kuanzia siku ya 5 mpaka angalau mwezi mmoja kwa kufatana. Na utaratibu ambao nautumia mimi, naanza kuwapa vitamini kwa mfano wa mtoto siku 5, kila baada ya siku 5 nawapa vitamini siku moja, kila baada ya siku 5 nawapa vitamini siku moja, na hii inanisaidia sana. Na wewe kwenye ufugaji wako wa kuku hakikisha unafuata huo utaratibu ili kusudi kupunguza changamoto za kupoteza fedha pasipo umuhimu wowote. Itakusaidia sana, na ukifuata hiyo mbinu utafuga kuku kama unavyoona hapa, hawana changamoto yoyote ya kulemaa kwa miguu, wapo vizuri kabisa, na hautakutana na kifaranga au kuku amelemaa miguu Kwa sababu ya kukosa vitamin. Itakusaidia zaidi wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Naomba nikushukuru kwa wewe ambaye umeangalia video mpaka mwisho, lakini pia usisite kushare video kwa watu wengine ili na waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.